Unapompokea Kristo Yesu, unapokea hekima ya Mungu, unapokea maarifa ya Mungu, unapokea, Bwana Yesu asifiwe sana, akili ya Yesu Kristo, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Lakini unapopokea wokovu lazima ulinde wokovu. Sema amen, amen, amen. Na namna ya kulinda wokovu, Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kuulinda wokovu, wokovu unalindwa. Lazima uone uko wapi, unaishije. Lazima wokovu unalindwa. Unaulinda kwa yale maneno unayozungumza, unaulinda hata kwa yale matendo unayotenda, unaulinda hata kwa yale mawazo unayowaza, unaulinda hata kwa namna unavyoishi, unalinda wokovu. Lakini pia kwa sababu wokovu unampokea Kristo Yesu, unahitaji kuwa unakwenda kila wakati kanisani kula na kunywa neno la Mungu. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu chakula cha wokovu ni neno la Mungu. Chakula cha mtu aliyeokoka ambaye yumo Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Yesu mwenyewe akasema, ukisoma katika kitabu cha Yohana sura 4 mstari wa 32, au anasema ya kwamba chakula changu ni hiki, ni yafanye mapenzi ya Mungu, ikiwa ni pamoja na kufika kuimba. Wewe mwimbaji, wewe ambaye ni mshirika, kufanya kazi yoyote ile, ni namna ambavyo, Bwana Yesu asifiwe sana, unaulinda wokovu na kuupa afya wokovu ulionao. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai.